Mwanaume ana upendo, anampenda mke wake, alafu mwanamke anamtii mume wake. Kichwa cha Kristo ni mwanaume na kichwa cha mwanaume ni mwanamke. Kwa hivyo mwanaume ana jukumu la kumpenda mke wake, alafu mwanamke ana jukumu la kumtii mume wake. Ukiwa hayo majukumu mawili yanafanyika, kila mmoja anasimama katika nafasi yake. Mwanaume anapenda, mwanamke anatii. Hiyo ndo tafsiri halisi ya ndoa, mwanaume na mwanamke, upendo na utii. Kristo analipenda kanisa, kanisa linatakiwa limtii Kristo. Yeah, iko hivyo.